1, 2, 3, clear. Again. 1, 2, 3, clear.
We have a heartbeat.
This is not what I wanted for you. Everything that I did, the deals, the lies, the politics, I did it all for you. Unataka nini? Unataka nini kwangu?
Any updates?
He's stable. They managed to stabilize him.
He is all that we have left.
I know.
We could storm in. Bridge team inaweza fika hapa in 6 minutes.
Hapana. The orders were very clear. We track and observe. Hakuna kuinterfere.
Na Karima akislip away tena.
Tunamfuata. We are not making mistakes today.
Ndio huyo.
Heads up. Need to stay alert. Chunga usituone.
Okay. It's okay. Distance. Shit. Unafikiri anajua tunamfuata?
Sidhani. But we need to be very careful.
Boss, zawadi yako hii. Mwiba mkubwa sana kwenye upande wa Kate. Suleiman Maole mwenyewe.
Sielewi kwa nini dunia penda kuvunja watu wanaojitahidi. Kwa kweli maisha si mchezo wa haki, Suleiman. Unaweza pigana kwa udi na uvumba na bado ukashindwa. Si kwa sababu hujajaribu vya kutosha, bali ni kwa sababu dunia haijali unavyojaribu. Kama mimi niko kwa nafasi yako, ningepasua mbingu na ardhi kwa ajili ya mtoto yangu. Ningefanya kila kitu kumwokoa, lakini hata juhudi kubwa zaidi haihakikishi ushindi.
Hili si jambo la haki, ni jambo la ukweli. Hassan, hakikisha kifo chake kiwe cha haraka na bila maumivu. Huyu bwana ameteseka vya kutosha tayari. Na Suleiman, sadaka yako haitaenda bure. Nitahakikisha imehesabika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sir, are you okay? I've been trying to call you and your phone is off.
Fatma, not now.
It's serious, sir. You need to see this. It's an impeachment motion against you. The party reached out to the deputy governor. They are rallying the MCAs to push this through. If it passes, you'll be barred from running from the public office again.
What? They're not answering.
The speaker has announced a special sitting happening now to pass the motion. All the MCAs voted for the sitting. It's just the CEC for Health, Ben Mkani, who seem to be supporting you.
That's the person you wanted to fire. So what are you going to do now, Mr. Governor?
Gather all the CECs. Tell them it's an emergency meeting. Fatma, we need a plan to stop this. Quick, quick.
Politics test Peter when tables turn, don't they?
Levi's body has rejected the kidney. We've managed to stabilize him, but given the severe reaction of the rejected kidney, he has 2 weeks left on dialysis and life support, unless he gets a new kidney immediately. His condition will worsen. I'm sorry.
Daddy, Daddy amka.
Amira. Mami.
Daddy, mbona umekata tamaa?
Nimechoka mami. Sina nguvu tena, wamenishinda.
Hapana Daddy, lazima upigane.
Nipigane kwa nini mami? Kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yetu.
Lazima upigane. Pigana dadi.
Nisamehe mami, sina nguvu tena, nimechoka.
Pigana dadi.
Amira.
Been following huyu mjinga for hours. Situmshike tu tumfanyie hard interrogation.
No, the orders were very clear. We track and do not interfere.
Anyway, mbona amekuja hapa? What's so special about this place?
Someone coming.
Wait. Solo. Doesn't he work for the governor?
Karim na Solo wako hapa pamoja. Hello, sir. Yes, this is Nimo. We have a solid lead. Karim na Solo wako pamoja katika some warehouse in Majengo area. Yes, sir, understood. Okay, we'll keep surveillance and then we'll let you know. Thank you, sir.
Boss ametupatia green light.
No, the only green light we have is that we keep observing. Boss anataka real answers.
Lakini huyu boss wetu ni nani?
Really, Philip? Your son is lying here, sick, and all you can do is type.
Fatma, niambie. Okay, start organizing for a press conference and let's just try to get ahead of this. Draft a statement, something solid. Let's control the narrative before they do.
Can you just stop with that damn phone? That sound is driving me crazy.
I am trying to clean up the mess that you created.
My mess? Philip, my mess? I did everything I could to save our son. Our son. If I did not step in, Levi would have died months ago.
Save him. Save him! Look at how much pain he is. Or like how you got into bed with syndicated murderers. How many bodies did it take for you to save him?
Where were you? Philip, where the f were you? I was here every single second. When Levi was fighting for his life, I was here. But you, where were you?
So my absence gave you the authority, permission, and the temerity to lose your moral compass.
Moral compass? Don't you dare lecture me. I made you, Philip. You are What you are today because of me. You, everything you are. Your name, your wealth, your power. It is all because of me. Because of my sacrifices.
Look. Look where we are. Levi is lying here because you would not stop playing Queen of the Underworld. You gave me a name. I gave you life.
Typical.
Fine. I'll be there in 10.
Where do you think you're going? Your son is lying here, helpless.
Levi is stable for now. Kate, if I don't go out there and fix what is happening, there won't be a future for any of us. Besides, if I stay here any longer, oh, I am going to say something I will regret. Kate. Catherine, you're not the woman that I fell in love with.
Wauni wote! Wauni wote! Wauni wote! Sana shamba! Sana shamba! Sana shamba!
Leo tunamlaza ndugu yetu, ingawa mwili wake haukupatikana, ila roho yake ipo nasi.
Na damu ya mwana itamwagika bure. Mwana aliuliwa jamaa, na wachafu ambao wamejificha nyuma ya majina makubwa, na si mwingine jamaa, ni Kate Mumba. Lazima utajua uchungu wetu. Sana shamba! Sana shamba!
Vijana wangu, vijana wangu, leo tunamzika Malo kwa heshima. Vitu hivi ni ishara ya maisha aliyotuachia, lakini Malo hakuwa mtu wa fujo. Tusiache hasira zikatupelekea njia ya giza.
Kuna njia jamani. Malo tunamheshimu kwa njia ya kitamaduni na sio kwa umwagaji wa damu. Vigango hivi vitasimama kama kumbukumbu ya amani.
Tumekaa kimya sana kwa muda mrefu. Kate na kundi lake wameharibu maisha yetu, kila mmoja anajua. Wameua ndugu yetu na wengine jijini hapa. Oya, hatutakaa kimya tena.
Na niko tayari kulipiza kisasi. Na niko tayari kulipiza kisasi jamaa. Wauni! Sana shamba!
Vijana wangu, msifanye hivi, Malo hangependa hivi.
Tafadhali, tafadhali nawaombeni. Vurugu hizi zote hazitamfufua Malo. Kwa hivyo tutulie. Hata malaika wake mwenyewe anahitaji amani.
Uni wote! Uni wote! Osa! Osa tena! Osa! Hakuna! Kurudi nyuma! Hakuna! Kurudi nyuma! Hakuna! Kurudi nyuma!
Your father used to tell me stories about a farmer and a wolf.
I doubt my father knew any farmers.
True. But this story really is not about farming. It was a warning. Finds a wolf caught in a trap, wounded, bleeding. He doesn't leave it there to die. Instead, he takes pity on it. He frees it. And he takes it home and nurses it to health. And then, one day, the wolf comes back and slaughters his entire flock.
And you think I am the farmer?
I think you know exactly who you are, Priyanka. Oh, I know who killed your father.
It's not possible.
Oh, it's true. And we both want something, don't we? Tell me where Amira is, and I will deliver your father's killer to you. Priyanka, your father trusted me. He knew I understood what needed to be done, even when it was hard, even when it felt wrong. He knew I could make the impossible decisions so that he would not have to. Baby, why do you want to protect the daughter of the man that slit your father's throat? Is her life more precious than his? Is her life more precious than Levi's? Do you think Amira's father hesitated even for a moment when he was digging that blade into your father's throat? We need to avenge your father's death.
All life is special. And Levi deserves to live. But I won't take another human being's life to save his.
Wherever your father is, I hope he is proud of what his daughter has become.
Gavana mwenyewe. Karibu. Unajua methali ya ukaribishi? Mgeni njoo, mwenyeji apone. Lakini leo sioni mwenyeji akipona.
What am I doing here? Let's get over with this. I don't have time for your games.
Pole pole, gavana. Kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. I hear you going through really rough times. Impeachment looming, your friends turning their backs on you, your wife lying to you. Must be exhausting.
If you drag me out here, come and gloat.
Tulia, gavana. Niko hapa kukusaidia. Naweza fanya hii hoja ya impeachment napotea kabisa, ni kama haijawahi kuwepo. Na hao vijana wa DP hawatakugusa. Utarudi kwa ulingo wa siasa ukiwania nafasi ya kitaifa. Ni kama hakuna kilichotokea.
I don't care about that right now.
Na Levi je? Nitahakikisha hatateseka tena milele.
How dare you say his name? Get my son's name out of your mouth.
Calm down, Governor. Akufukuzae hakuambii toka. Nitakupea zawadi, nafasi ya kumwokoa matoto yako na kutetea kiti chako.
Sitaki usaidizi wako.
Oh, but you do, Governor. Masaa nasonga. Ilikuwa wiki 2, sivyo? Ile muda Levi na kushapewa kubaki hai.
Wait. How do you know about that? Sharif, unajuaje kuhusu
Maji ukishavulia nguo na oga. Kama ishara ya imani njema, nitatatua hoja yako moja leo. Sitakwambia ni ipi. It will be a surprise. Nitakuonyesha thamani yangu halisi, halafu tutajadiliana. Tamam. I'll see you soon, Governor Philip.
Karim, wacha huo mchezo mdogo. Kuna kazi muhimu kwako. Mchukue Solo, nendeni muone Ali na mpe ile bahasha.
Baba, this was not part of the plan.
Vijana wa siku hizi mnapenda matokeo haraka. Panda ngazi, kushuka taratibu. Kuna mpango mkubwa unaendelea, subiri uone. Watu hawa wanapenda heshima ya juu. Ukipata udhaifu wao utawatawala milele. Si unakubali, Karim?
Yes, Baba.
Au MCAs wamefika wote?
No, sir. They're not here.
What do you mean they're not here? Si nilikwambia waite?
None of them answered my calls. What is they flipped. They're all backing the motion.
Philip, Mr. Soon to be former governor. Uko vipi? Naona unazifurahia dakika zako za mwisho za mamlaka.
Kabaka, my brother, mbona unafanya hivi Kabaka?
Philip, na hakika umewahi kusikia msemo wa Kiswahili unaosema kwamba usiende haja pale unapokula. The party is bigger than you. Lakini usitie shaka, hata ukishushwa mamlaka mimi sitakuacha. I promise you that. Nitahakikisha kwamba umepata kazi hapa kwa kaunti, hata kama ni ya kufagia. Pia unaweza kuwa mlinzi wangu. Philip, huu mchezo huchagua washindi wake, na kwa wakati rafiki yangu haupo upande wa ushindi.
Sule Sule. Baba Amira.
Usiniue. Tafadhali usiniue.
Weka bunduki yako chini, Solo.
Nimo.
Don't make me do this. Solo, it doesn't have to end like this.
Wewe ni polisi?
Put your gun down. Tumalize hii maneno kabla mtu yote aumie zaidi.
Detective Nemo. Brave or just stupid?
Walking into the mouth of a lion all alone. Unadhani kila mtu ni mjinga hapa kama mpenzi wako huyu? Najua wewe na partner wako mmekuwa mkinifuata for so long. By the way, wapi? Musa! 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 Weka bunduki yako chini kabla boys wangu. Boys!
You do not scare me.
No, see, you should be scared. You should be very scared. See, my father, he doesn't like loose ends. Come on. Put the gun down. Come on.
There must be a way to stop this. An injunction.
Not enough ground. Judiciary won't grant an injunction unless we prove a constitutional violation.
Uko na maana gani kwangu? Something I can use. Give me something.
Governor, quit the storm you found yourself in.
Seems this is not a courtesy call.
Far from it. The country is watching. Your new party is watching. I'm sure they're wondering, are you still worth betting on?
If you're looking for concessions, I am fresh out.
Come on, relax, Governor. I'm not here to twist a knife. I'm here to offer you the handle. Look, withdraw from the presidential race. Publicly. Swear loyalty to the party's ticket. In return, impeachment vanishes.
And if I refuse?
Well, then I suggest you start packing your office and put on your fishing clothes.
What the f are you doing here?
Good to see you too, Catherine. Naona macho na vimba kama ya shura. Anyway, Levi anaendeleaje? Nimemletea zawadi. I'm sure he will like it.
Cut the crap. What do you want?
Unajua, kuna msemo wa Kiswahili, mcheka kivulini hulia jua likitoka. Ulieka kivuli cha nguvu na mamlaka, lakini sasa jua limetoka. Ukiangalia vizuri, mimi nacheka kwa mwangaza.
Unataka nini?
Eti nataka nini? Ah, Catherine, kuna chochote ambacho tayari si changu? Nilikupea mamlaka, nikakuweka juu, lakini cha msingi ulikuwa wangu. Bilioni 2, hicho ndicho ulichotumia. Ulimwambia Philip kweli kuwa hiyo pesa haikuwa yako, haikuwa yenu, ilikuwa yetu, ya syndicate. Na hilo ndio chaguo lako. Nirudishie bilioni 2 ama nichukue nusu ya Mumba Fisheries, sehemu yangu, kiti changu.
Huwezi.
Siwezi. Na ni nani atakayenizuia? Philip? Gavana hajiezi, ambaye amelemewa na shida ya matoto yake. Ama wewe, bila baraka zangu hauna nguvu. Oh, Catherine, hauna kitu. Mwenye punda amepanda, na sasa wewe ndio huyo punda, mnyama wa kutumika. Nusu ya kampuni. Nitatuma mawakili wangu waandike mkataba, ama unaweza kujaribu bahati yako bila ulinzi wangu. And we both know how that will end, Catherine. I own you. I always have, and I always will. Never forget that. Tamam. Masalam.
Wewe ni wewe ulinidunga kisu cha mgongo.
Woi, mapenzi ya risasi nimewahi kuona mingi, lakini hii ni tabia ya kihuni.
Solo, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Vile pia mimi nilikuwa nafanya yangu. Tofauti ni kwamba mimi sikukuzia roho yangu. Siku zote nilikuwa na shauku, lakini nilikuwa najidanganya. Fikiri pengine hata kwa sekunde moja tu ulikuwa unanipenda, lakini ndio uniumize.
Haikuwa rahisi.
Don't. Sithubutu kusema haikuwa rahisi. Ulinichezea akili Nimo. Ulifanya nikupende. Hii ilikuwa nini kwako? Kakati. Njia ya kupata taarifa.
Hapa ndio mapenzi. Kana na ujinga.
Solo, please put down your weapon.
Nimechoka kufanywa mjinga.
Oye, boyfriend, umechezwa. Karibu Mombasa. Madam, sitarudia tena. Weka bunduki yako chini kabla uwe chakula ya samaki ya jioni.
Order number 1, administration of oath. Order number 2, messages. Order number 3, petition. Order number 4, papers. Order number 5, motion.
Yes, Honorable Penina, read your motion.
Thank you, Mr. Speaker. According to the Standing Order 61 of the County Assembly that guides us on the removal of the Deputy Governor. Honorable Speaker, I'd love to move this motion to impeach the said Deputy Governor.
Honorable Penina, who is your seconder?
Honorable Speaker, sir, Mr. Nyota.
Thank you, Honorable Speaker. I stand to second.
I now propose the motion read by Honorable Penina be debated in this House in the same terms as moved. Will as many of the same opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Honorable Penina, you can now contribute to your motion.
Mr. Speaker, sir, the Deputy Governor has been found with the serious allegations of misappropriating the county funds that leads to the loss of funds to the very beautiful people of this county government. Number 2, immoral and illegal activities. The governor's involvement of underage defilement and undermining public, breaching both ethical and legal standards, Mr. Speaker. Number 3, the abuse of office for personal gain. The deputy governor has further used the office to benefit himself for financial gain. For these serious allegations, Mr. Speaker, sir, I request this House to find it right to debate on this motion to impeach this deputy governor. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Na kama hawa watu ambao tunawawakilisha wanafanyiwa mambo kama haya, sisi hatutakubali. Hatusemi kwamba ni kwa gavana huyu, deputy gavana ambaye yuko hapa, hata na mwingine yoyote ambaye atasikika na masuala kama haya, hatutaweza kumtetea katika nyumba hii. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Now I stand to Put a question that the motion moved by Honorable Penina on the impeachment of Deputy Governor Martin Kabaka be adopted by this Honorable House in the same terms as moved. Will as many of the same opinion say aye? Aye. Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Honorable Deputy Governor Martin Kabaka, you now stand before this Honorable House impeached.
Martin Kabaka, you are under arrest.
Huh?
Kwa sababu ya kubaka mtoto na mashtaka mengine.
Philip, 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 waambie bana, tell them this is not true. Wewe mwenyewe unajua mashtaka yote ni ya uongo. Hebu waambie bana.
Huu mchezo huchagua washindi wake, lakini leo rafiki yangu haupo upande wa ushindi.
Ah, Philip, angalia Philip. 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 Wewe fanya hivyo si ndio? Unajua kule tumetoka mimi na wewe, tumetoka mbali. Tumefikishana hapo. Sawa. Sawa.
Mheshimiwa, what do you have to say about your impeachment?
Mheshimiwa, is this the end of your campaign for Deputy President? Bwana Governor, how do you respond to allegations that your administration is crumbling?
We stand at a crossroads, time of reckoning.
Stand down, Karim. This doesn't have to end like this.
Stand down. Kuna risasi kukuliko ba? What the f do you mean stand down?
But in times like this, leadership means taking a stand, no matter the cost.
Nataka kichwa cha Karim.
Kila mtu weka silaha chini.
Nobody fires until I say so.
Wacha mchezo ianze basi.
Leo tunamaliza hii hadithi.
Some would tear us apart, sell lies, sow chaos. But not under my watch. We will root out the rot. Those who traffic in corruption and death.
This county will not be a haven for the corrupt. It will not shelter those who prey on the weak, nor will it bow to those who think that their wealth grants them power over the innocent. This county shall stand for justice, for the peaceful, and for those who need protection the most.
Solo, put down your weapon.
Uchukue wewe.
We will not tolerate loose morals or criminal behavior.
Hamtatushinda! Duniani yetu!
Tulia! Umetuzoea.
And those who threaten our homes, you will fall.
Hii ni Amalo.
Weka silaha chini.
Tulia.
Solo is gone.
For now. Shukishe chini.
Together, we stand stronger. Asanteni, eh?
Governor, Karim is dead. Suleiman gave us everything. The ringleader of the syndicate. It's your wife, sir.
Is that a conflict for you?
You tell me.
Nobody is above the law. Not even my wife. Nilete Suleiman. Nataka kuzungumza naye. When you sit at the top, you think that you own the whole world. But the truth is that the higher you rise, the harder you fall.
Boss alikuwa anaweza utachukua ngapi?
All of them.
Namaanisha nini?
All of them!
These people have taken everything away from me. My legacy, my career, and now my son, my son's life hangs by a thread.
My daughter. Your wife took my daughter.
Najua Suleiman. And for that, I am truly and deeply sorry. Pole ndugu yangu.
Wamevuka mpaka. Leo tunachukua kila kitu. Hakuna huruma. Tamam!
Tamam! The syndicate think they have won. Wanafikiri wameshinda, but I am done playing nice. And I am ready to burn it all to the ground. Mimi nitawamaliza. But I cannot do it alone. Let's end them together. Let's finish them.